Katika manispaa zote, katika mabaraza yote na halmashauri zote ilishaagizwa wapewe stahiki zao. Naliagiza hili kabla ya kumaliza ziara yangu Pemba, niwe nimeshapewa majibu yanayoeleweka. Hatuwezi kulea mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo hichi ndio kimemo nilicholetewa, nimeshakisoma. Madiwani wako nje, nitawaona kidogo, lakini nataka na wahusika tuonane nao pamoja. Nitakachokiagiza wao wasikie, ili tuendelee na ziara sehemu nyingine.
Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete Pemba ametakiwa kuhakikisha madiwani wote wanaomdai walipwe stahiki zao kwa mujibu wa sheria kabla ya mwaka huu wa fedha haujaanza. Ameyasema hayo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Masoud Ali Mohamed baada ya kukutana na madiwani ambao tayari wamestaafu. Cha kushangaza hawajapewa stahiki zao bali wamebaki wakisumbuliwa tu bila mafanikio yote kama hapa wanavyoelezea.
Mheshimiwa Waziri, sisi malalamiko yetu makubwa toka siku ile ambayo tumevuliwa udiwani hadi leo hatujalipwa stahiki zetu za awamu ya pili milioni 2. Ndiyo malalamiko yetu makubwa kwako wewe Mheshimiwa Waziri. Na tukifika pale tukidai stahiki zetu, tukiomba tuonane naye Mheshimiwa,
Mheshimiwa, samahani, unamtaja mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Mkurugenzi, hatujali. Sasa tumevumilia mpaka leo tumeona tupewe stahiki, tuje kwako wewe tulalamike, tupewe stahiki zetu.
Lililotuleta hapa ni kutokana na changamoto tulionayo ya kutokana na mkurugenzi kuto kutupa ile stahiki yetu ya kumaliza udiwani. Kwa kweli tulisikitika sana kwamba wenzetu wote Zanzibar nzima wameshalipwa, ila tukabakia sisi wete tu madiwani 15. Kwa vile kila tunapomfuata pale kutaka hii haki yetu, basi ilikuwa anatuletea kuzungusha, atasema kwamba corona, shingizia corona, subirini OC ingie. Lakini cha kushangaza OC inaingia, tukaenda pale hakuna jibu zuri, majibu yake ni ya ovyo, hatujali. Yani hata uende kwamba una shida shilingi 100,000 uje ukate kwenye ile posho yako, basi yani yeye hata hakusikilizi kwa kweli. Na kinachotusikitisha zaidi ni kwamba ile bajeti yetu tuliipindukia, ushafahamu? Si kwamba tulikosa kuifikia, hapana, tuliipindukia kabisa, tukaacha balance. Na kama hiyo haitoshi, basi kuna miradi ambayo tuliidhinisha itekelezwe. Kuna mradi wa milioni 14, kuna mradi wa milioni 14, wa milioni 12, kuna mradi wa milioni 9, kuna mradi mwingine wa milioni 9. Hakutekeleza hata mradi mmoja.
Kwa kweli baada ya kukaa kwa muda mrefu kwa hatujalipa stahiki zetu, kwa kweli zimetuathiri. Zimetuathiri kwa sababu tulitegemea sisi baada ya kulipa zile stahiki zetu mtu atakwenda kujipanga tena kwanza kuhusiana na masuala mazima ya kampeni, kwa sababu kila mmoja alikuwa tena ana hamu ya kurudi katika nafasi yake ya udiwani, na wale wengine kwa bahati wengine walioingia katika nafasi za uwakilishi, lakini lile lilituathiri kwa sababu tulishindwa kupata fedha na sisi alau kipindi kile cha kutafuta hizi nafasi za kujikimu kimaisha ili tupate utulivu wa kufanya kazi zetu za kuwania ile nafasi na sisi tuweze kurudi tena katika nafasi zetu za udiwani au katika wale walioomba uwakilishi na kurudi katika nafasi za.
Akiwapa pole madiwani hao, waziri amesema kuwa atasimamia jambo hili hadi kuhakikisha madiwani wanapata stahiki zao kabla ya kuanza mwaka huu wa fedha.
Najua stahiki hizi zinatolewa katika kila madiwani, aidha ambao wako kwenye manispaa, mabaraza na halmashauri. Nalotaka mimi kuagiza mkurugenzi na timu yako, waheshimiwa madiwani hawa walipwe stahiki zao kwa mujibu wa sheria kabla hatujaanza mwaka mwingine wa fedha. Naliagiza hilo. Katazameni vyanzo vyenu vya fedha, katazameni fedha hizo ambazo pengine zilishaletwa, wapi mlizipeleka mimi sijui. Ninachotaka mimi, kwa sababu madiwani wengine walishalipwa, naagiza kabla hatujaingia kwenye mwaka wa fedha mwingine, waheshimiwa madiwani ambao walimaliza uhudumu wao kwenye nafasi hizo, wao wamelipwa stahiki zao kwa mujibu wa sheria. Hilo nalotaka kulisema, na niseme tu waheshimiwa madiwani, poleni sana, na niwahakikishie hilo nitalifuatilia na nitalisimamia.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.